Akifungua mafunzo kwa madiwani, naibu meya wa jiji la Zanzibar Haitham Muhidin Khamisi amesema lengo la mafunzo hayo ni kufahamu sheria na miongozo katika kazi zao ili kuondoa matatizo ya wananchi ukiwemo uhalifu. Amesema kufuatia kuwepo kwa vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali, madiwani wanapaswa kuhakikisha wanaanzisha na kusimamia uanzishwaji na uendelezaji wa ulinzi shirikishi ili kuhakikisha wadi zao zinakuwa salama.
Tumekuja kufanya mafunzo haya kwa lengo la kuwezesha madiwani kiutaalamu zaidi, kwa sababu kama ni kiongozi anavyotakiwa akiingia ndani ya uongozi lazima apate mafunzo na apate uelewa ili aweze kuzifanya kazi zake kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Hapa leo kuna mafunzo tofauti, kuna mafunzo ya kutoka kwa maafisa polisi, kuna mafunzo kwa wanasheria, kuna mafunzo kutoka kwa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo madiwani hawa, na matumaini yangu makubwa watakapopata mafunzo haya leo, kwa hiyo wataondoka vizuri.
Akitoa mada ya mafanikio ya dhana ya polisi jamii, mratibu wa polisi afisi ya ushirikishwaji jamii makao makuu ya polisi Zanzibar, Hamisi Ramadhani Said, amesema kuwepo kwa ulinzi shirikishi jamii katika shehia mbalimbali kumesaidia kupunguza vitendo vya kihalifu katika jamii. Amesema hatua hiyo pia imesaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia matukio ya kihalifu kwa kupatikana taarifa za awali kuhusu uhalifu, hali inayosaidia kuongeza huduma za kipolisi karibu na jamii.
Hii polisi jamii, yaani ushirikishwaji wa wananchi, ni falsafa. Ni falsafa kwa maana ya ni way of thinking, na kwa upande mmoja ni mikakati ya polisi kama ni idara. Kwa maana hiyo, ili kuweza kufikia haya malengo ya kuwashirikisha wananchi na kuwepo kwa amani na utulivu bila ya uhalifu, bila madawa ya kulevya, ni lazima wananchi wenyewe kuwashirikisha wakaelewa, ili wakaweza kushirikiana na jeshi la polisi kufichua au wahalifu.
Kwa upande wao, madiwani hao wamesema kupitia mafunzo hayo watafahamu majukumu yao wakiwa ni mawakala wa serikali katika kuwahudumia wananchi.
Semina hii leo imetufundisha mambo mengi na imetupa uelewa mkubwa sana. Naso ukitizama katika swala zima la polisi jamii na namna ambavyo ushirikishwaji unavyotakiwa kuwa, kwa sababu polisi jamii ni ushirikishwaji wa jamii husika kuhakikisha kwamba wanalinda maeneo yao, kuepukana na uhalifu, lakini pia hata kulinda zile mali zao kuwa katika sehemu salama.
Faida ya masomo haya au ya semina hii ni tatu. Ya kwanza, kutambua kumbe na sisi kama viongozi wajibu wetu ni nini katika kushirikiana na askari jamii ili katika kupambana na uhalifu. Lakini la pili, kuona kwamba umuhimu wa kutoa mashirikiano na kuvisaidia vikundi vya askari jamii vya sheria ndani ya maeneo yetu.
Jumla ya mada tano zimewasilishwa katika mafunzo hayo ikiwemo ushirikishwaji wa jamii, ugatuzi na maadili ya uongozi. Harith Subait, ZCTV Habari.